Na by the way, vile mnaongelelea forehead za watu, especially the ladies, si poa. Hiyo ni body shaming. Ha? Huwezi sema eti msichana mrembo ako na balcony kwa kichwa. You cannot say that. It is very wrong. Eh, that is body shaming na si vizuri. Eh? Watu wako na forehead inamaanisha they are well endowed upstairs and they have an extension of the brain. Eh, it is an added advantage. But sasa munaifanya inaonekana ni kama those ladies are not beautiful. Hmm? Mtu kama King Kalala, long live the clan. Mtu mrembo, lakini sasa munaleta maneno ingine ambayo si poa. Hmm? But nayo ndugu, kama unatafuta girlfriend, usitafute girlfriend mwenye ako na forehead na ako na anger management issues. Eh? Sasa tuseme for example, kwa bahati mbaya mumegombana, na mtu anakuanga na hasira na anakuanga na violence, akuwe violent hakupiga hedi kwa bahati mbaya tu. Sisemi eti hao watu wako na forehead wako na, lakini ukipata mwenye ako na anger management issues na hujampeleka anger management classes, akupige, eh? Just ask yourself, can you survive to see another beautiful day? Unaweza fariki kwa sababu saa zingine watu wako na hiyo forehead wamebarikiwa nayo, wanaitumia vibaya, eh? They misuse it and they use it as a weapon of mass destruction. Unaona? Sasa for instance upigwe, ufariki, tuwekwe WhatsApp group ya matanga, na vile maisha sahii ni ngumu, tukose kuchanga, utuone wabaya. Unaona? Ingawa utakuwa umekufa, mtu kama King Kalala akikupiga long live the clan, hiyo long live haitakuwa, utakuwa umefariki. Unaona? Eh? So tuangalie hiyo maneno, otherwise collectively hao watu ni wazuri na wanakuanga na roho safi.